Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kuweza kukufuatilia na kukuletea hapa ili uweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea au kipi ambacho kinachukua nafasi kwa ujumla. Yako mambo mengi sana, ila kuna ile kauli ya kwamba ukisema cha nini bwana, kuna wenzako wanawaza watakipata lini. Naweza kusema hivyo kutokana na kile ambacho kinaelezwa juu ya moja kati ya washambuliaji kutoka katika kikosi cha Yanga anayetajwa kwamba makocha wanne wamemzungumzia na huenda nyota huyo akawa sehemu ya kikosi kimojawapo. Ukisema cha nini, wenzako wanasema kwamba watakipata lini. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama wewe ni mgeni au kwa mara ya kwanza ndo umeanza kutufuatilia, nikukumbushe uweze kufanya hivyo, ila kwa yule ambaye ni mwenyeji lakini kwamba amekuwa akitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, nimwambie endelee kuweza kubakia na sisi. Ni ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kuweza kuchukua nafasi au kipi ambacho kimechukua nafasi, na mimi nipo tayari ili kuweza kukufahamisha yote ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Taarifa ni nyingi sana, ila tajitahidi kwa ajili ya kuweza kukimbizana na muda basi kuweza kukufahamisha yote ama yale ambayo yapo. Bwana, miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa na kikosi cha Yanga, ila mawazo ya watu wengi yamekuwa tofauti na vile ambavyo walikuwa wanatarajia, ama matarajio ya wengi yamekuwa ni tofauti na kile ambacho kimeweza kuonyeshwa na mchezaji huyo, licha ya kwamba alisajiliwa kwa mbwembwe sana, walisajiliwa kwa Yanga walitamba sana kwamba wameleta mchezaji wa kimataifa ambaye huyu anaenda kuweza kutibu tatizo la ushambuliaji, ila imekuwa tofauti na vile ambavyo wengi wametarajia. Na kutokana na maoni ya wadau wengi wakawa wanasema kwamba Yanga waachane na mchezaji huyo na waangalie utaratibu mwingine au waangalie ustaarabu mwingine na jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kupata nyota wazuri zaidi ya hawa. Sasa licha ya kwamba mwenendo wake au mwendo wake ni wakobe kwenye kucheka na nyavu, mshambuliaji namba 1 wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Yacouba Songne, ambaye mpaka sasa hivi ametikisa nyavu mara 6 tu akiwa na kikosi cha Yanga, na amepiga pasi 4 kati ya mabao 41 ambayo yamefungwa na amepitishwa na makocha wa mataifa manne kwenye kikosi cha kwanza, kwa jinsi ambavyo taarifa zinaeleza kwamba Yacouba Songne wapo makocha ambao wanakubali uwezo wake na kile ambacho anakifanya. Na pia kama una kumbukumbu vizuri, wakati zama za Zlatko Krmpotić alikuwa akicheza ama alicheza michezo mitano, na kwenye michezo mitano hatukuona kama kulikuwa kuna mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo mwendo ulikuwa bado ni wa kusuasua, ama tuseme mwendo ulikuwa bado haujakaa vizuri. Sasa kwa mechi ya kwanza, Nasreddine Nabi raia wa Tunisia ambaye ni kocha wa Yanga sasa hivi alianza kwenye kikosi hicho pia. Namzungumzia Yacouba Songne, na kuna kitu aliweza kukionyesha na alifunga bao kwenye kama mchezo uliopita ukiachana na huo alivyocheza na Azam. Yacouba Songne alionekana kama kuna mabadiliko hivi. Kwa hiyo huenda Yacouba Songne akapata dili nje ya Tanzania na kwenda kujaribu bahati yake sehemu nyingine. Wanaambiwa kwamba ukiona pale ulipopatarajia pameshindikana, basi unajaribu bahati yako sehemu nyingine, inawezekana milango iko wazi huko. Kwa hiyo unapong'ang'ana sehemu moja, wakati mwingine unajichelewesha, unajizibia riski wewe mwenyewe. Kwa hiyo zinapokuja pia deals nyingine, unaona kwamba unaweza kwenda kufanya hivyo, basi unachepuka tu kwa maana ya kuondoka mara moja na kuweza kuangalia mustakabali wako binafsi. Na Yacouba Songne toka alivyojiunga na kikosi cha Yanga. Kwenye michezo kadhaa tumemwona akianza, licha ya kwamba majeruhi ya hapa na pale ambayo yalikuwa yakimwandama au majeruhi ambayo yalimfanya yeye kukosa nafasi kwa michezo kadhaa hivi iliyopita, ila baada ya kuweza kurejea kwake au ujio wake, tumeona ameanza kupata nafasi tena na ameaminiwa hata na kocha Nasreddine Nabi kwenye hii michezo miwili ambayo ameshakwisha kuweza kuicheza. Na Yanga wako nje ya jiji la Dar es Salaam, wanafahamu shughuli walionayo. Kwa hiyo tusubirie pia tuone, na ahadi ni kubwa kwamba watafanya vizuri kwa kile ambacho waliweza kukiahidi, kwamba matarajio na mashabiki watarajie kuweza kuona timu ikifanya vizuri kwenye mashindano ya FA, na ikiwezekana basi huenda wakafanikiwa kuweza kutoa ubingwa huo kama ambavyo wao wanasema kwamba matarajio makubwa, ila lengo pia la kutoa ubingwa wa kombe la FA liko pale pale, na wanaendelea kuweza kuwasisitiza mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi, kuendelea kuweza kuiunga mkono timu yao. Unaonaje kuhusiana na mtu mzima Yacouba Songne? Je, bado anahitaji kuweza kupewa nafasi au anahitaji kuweza kupewa muda kwa maana ya kuangalia kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote kwenye baadhi ya michezo itakayokuja hapo mbeleni, au ndio Yanga watafute sasa mbadala au wachezaji wengine, kama ambavyo wanasema kwamba wachezaji wanaosajiliwa hawana viwango, yani hawana sifa ya kuweza kuichezea Yanga. Wana mashabiki wa Jangwani bwana, mimi siwawezi kwa kweli. Wakati mwingine unaweza ukajiuliza kwamba ni kipi ambacho wanakuwa wanakitaka. Big up sana kwa John Kigina. John Kigina anasema kwamba hamna kitu hapo, kwani kama Bernard Morrison kafanya makosa mangapi? Anasema yule jamaa alisema haya. Asante sana bwana John Kigina kwa ujumbe wako. Othmani Dumba anasema TFF hao hamna kitu na kuongoza kwa mpira kwa mapenzi binafsi. Anasema wanayanga tunaombea hata leo waachie ngazi. Anasema tuachie ofisi zetu. Anasema tumechoka chama cha soka kinaendeshwa kimapenzi. Haya ndivyo ambavyo ameandika ujumbe wake, na wewe una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe, ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi mbalimbali, rahisi sana, ujiunge tu kwa kusubscribe. Ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako baadaye tena.